Sasa baada ya kuelezea namna gani unaweza ukafungua akaunti yako, kama hujaiona video ya kwanza ambayo inaelezea namna ya kufungua akaunti ya Binance, basi angalia video iliyopita hapo ambayo ni sehemu ya kwanza namna ya kutengeneza Binance account. Sasa video hii nitaelezea namna ya kuweka security kwenye akaunti yako ya Binance kwa kutumia Google Authenticator. Sasa kama haujaweka security kwenye akaunti yako, kisha login tu kwenye akaunti yako inaweza ikawa ina pop up notification kama hii hapa. Hii hapa ambayo anasema enable 2FA ambayo ni two factor authenticator including Binance, including Google Authenticator to increase your account security. Sasa tumesema tuna recommend hii hapa kuliko kutumia nini simu, kwa sababu simu mara nyingi inaweza ikawa inachelewa kuleta zile kodi kwa ajili ya confirm uweze kulogin moja kwa moja kwenye akaunti yako. Kwa hiyo tuna recommend utumie Google Authenticator. Sasa baada ya hapo, naomba nitaelezea hapa. Baada ya hapo, hatua ya kwanza kabisa tayari tumesha login kwenye akaunti yetu ya Binance. Sasa hatua ya kwanza kabisa inabidi udownload kitu kinaitwa Google Authenticator kwenye simu yako. Nenda kwenye Play Store, nenda Play Store yako kama unatumia hizi Android, nenda kaandike Google Authenticator. Ukishaandika Google Authenticator kule utaidownload, ina logo kama hii hapa, Google Authenticator. Utaidownload kwenye simu yako. Ukishaidownload kwenye simu yako ndipo utakuja sasa kwenye akaunti yako ya Binance. Sasa ukishafika hapa, njoo kwenye hii icon ya kipicha kama cha mtu hivi, then nenda security. Ukija security hapa, amesema hatua ya kwanza ni two factor authenticator. Sasa hapa naomba unisikilize makini. Hakikisha kila hatua unayopita una note kila kitu na unaelewa nini unachokifanya, kwa sababu ukikosea tu mahala hapa manake unaweza ukapoteza pesa zako. Sasa cha kwanza kabisa njoo kwenye security key hapa, ambapo tuta protect your account with security key hii hapa. Sasa sisi hapa ni bado, ndio maana nimekuandikia unset. Sasa tutakuja kuenable. Hii ndio hatua ya kwanza, nabonyeza enable hapa. Then tumesema kuna phone verification, lakini pia kuna Google Authenticator. Umesha download app yako ya Google Authenticator, ndio recommendation. Kwa hiyo utabonyeza hapo Google Authenticator, itakuleta peji inayofuata hii hapa, ambapo anasema unaweza ukaipata kwenye App Store au unaweza ukaipata kwenye Android APK. Maanake wale ambao wanatumia iPhone utadownload kitu kinaitwa Binance Authenticator. Kama unatumia iPhone inaitwa Binance Authenticator, lakini kama unatumia Android ya kawaida utadownload inaitwa Google Authenticator. Nadhani amekuelezea vizuri sana hapa. Then utakuja kubonyeza hapa chini next, ukisha download tayari. Ukisha nani hii sasa, ukisha download ile application yako utaifungua. Ukishaifungua tu ile application yako kwenye simu yako utakutana na alama ya kujumlisha ambayo sasa kuna scan a QR code au kuna enter a setup key. Sasa QR code ni hii hapa ambayo unaweza ukaiscan kwa kutumia simu yako, au utakuja mbele kabisa hapa kuna mfano kama hapa uta next, kama huwezi kuscan uta next hapa. Ukisha next hapa sasa ndo pa muhimu, kwa sababu ukisha scan pale ile nani yako, zile kodi zako zinakuwa zina display kwenye hiyo application yako. Kila unapo login utakuwa unaifungua ile application yako, utaikuta zile kodi, uta login. Lakini endapo simu imepotea, namna gani unaweza ukarudisha zile kodi kwenye ile application yako? Kwa kutunza hii hapa. Hii hapa. Yaani hii hapa ni very very important. Tunza na andika sehemu tofauti tofauti. Unaweza ukaandika hata kwenye daftari 3 4, na weka sehemu tofauti tofauti, nyingine weka kwa mjomba, nyingine weka kwa shangazi, nyingine kanayo wewe, ili siku ya siku likija kutokea la kutokea, basi uweze kurudisha akaunti yako kwa urahisi zaidi. Sasa mfano kama hapa, hizi hapo utaiandika kama zilivyo. Kama ni herufi ndogo utaziandika ndogo, kama ni kubwa utaandika kubwa, kama ni namba andika namba. Na hakikisha unaitesti kama ni yenyewe kabla hujatoka hii sehemu. Hapa chini yeye amekuandikia this key will allow you to recover your authenticator should you, anasema your authenticator should you lose your phone, otherwise resetting Google Authenticator will take at least 7 days.
Sasa hii hapa itakusaidia wewe kurudisha akaunti pindi pale unapopoteza simu yako, kwa sababu hii hapa inakaa kwenye simu. Kwa nita enter key hii hapa. Let's say mimi natumia hii key kwa usalama zaidi. Nitaitumia kwenye account, lakini pia nitaandika pembeni kwenye karatasi tofauti tofauti na nitaweka sehemu ambazo ni salama zaidi, ili siku ya siku nikija kupoteza simu yangu basi niweze kuzirudisha tena. Kwa hiyo hapa mimi nitaandika jina ambayo inaitwa Binance, then key ni hizi hapa nitaziingiza kwenye hii application yangu niliyo download Play Store, FG4, alafu hii hapa ni O 2RA 2RA GSM5 TV JZB JZB, zote ni herufi kubwa. Then nabonyeza add. Nikisha add tayari imesha add tayari kule. Then hapa hii hapa naiandika pembeni. Andika kama ilivyo, natunza vizuri, hakikisha kwamba haitakuja kupotea. Hapa hizi ndo zinaitwa backup. Mimi tayari nimesha add kule na namba zina display tayari. For then nita next hapa. Nikisha next hapa nasema enable Google Authenticator. Haya. Amesema enable the authenticator by verifying your account. Je, ni wewe mwenyewe ambao unaingiza hizo Google Authenticator? Nasema ndio. Kwa hiyo sasa nitasema get code hapa. Ili hizi code ninazosema get maana yake zinaenda wapi? Zinaenda kwenye email. Nikija kwenye email huku nitakuwa nimeshatumiwa. Na refresh page yangu hapa. Ya hizi hapa nimeshatumiwa hizi code kwa ajili ya kuverify kwamba mimi ndo ninaye enable hiyo Google Authenticator. Na copy hizi na nini? Sorry. Then nakuja na paste hapa. Control. Sasa hapa inataka je, hizo ulizoziingiza kwenye simu ni sahihi? Hapa nasema authenticator code. Bila kuingiza hizi hapa hautaweza kuendelea. Kwa hiyo nitaingiza zile namba ambazo zina display. Na zile namba zinakuwa zinafutika kila baada ya muda. Yaani ukifungua tu ile application ina generate namba mpya, inakaa kama sekunde 30 40 inajifuta, inaleta namba nyingine, inaleta namba nyingine hivyo yani. Kwa mpaka niingize hizi namba ndo niweze kuendelea. Kwa hiyo nitaangalia hapa namba niliyopewa ni 17 2 kwa muda huu, japo nikichelewa sana inafutwa, inakuja namba nyingine, then na next. Kama ni sahihi itaendelea, kama ilikuwa sio sahihi basi nafanyaje? Inagoma. Kwa sababu mimi ni sahihi ndio maana nimeweza kuendelea hapa. Amesema you have successfully enabled authenticator to protect your account. Sasa hapa tayari maanake nimeshakuwa completed. Kwa hapa nasema back to security. Kwa hapo ni namna jinsi ya kuweza kuseti Google Authenticator kwenye account yako ya Binance. Nikija kurefresh hapo, nikija maanake hapa kuna hapa amesema sasa, ukija kuangalia hapa tayari ziko on hapa, maanake hizi zingine ni unset. Mfano nasema Google Authenticator ambayo ni recommended kwa wao imeshakuwa on, maanake tayari nimesha set tayari. Unaona, kwa hapa ni uhakika, ila kwenye phone number verification mimi hapa huwa si set, lakini pia kwenye email address verification hapo napo nimeset kwamba kila ninapo login nitakuwa natumiwa kodi kwenye email, lakini pia nitakuwa natumiwa kodi, nitakuwa natumia kodi ambazo zipo kwenye ile application yangu niliyo download kuweza kuziingiza pale. Kwa nadhani kwa leo tunaweza tukaishia hapo. Hiyo ndio namna unavyoweza kufanya verification. Baada ya hapo utakuja kuangalia namna gani sasa unaweza ukaanza kuhamisha pesa kutoka kwenye wallet yako ya Remitano kuziingiza huku kwenye akaunti yako ya Binance. Lakini pili, tutakuja kuangalia mfano kama hapa ni markets, hapo unaweza ukaziangalia. Yani hapa tayari akaunti yako imeshakuwa secured, kwa hiyo unakuwa una uhakika na usalama wa pesa zako ambazo zipo kwenye nini, zipo kwenye akaunti yako. Kwa unaweza ukaangalia hii hapa ndo wallet yako, unaweza ukaangalia fiat and spot au overview kabisa. Hapo unaangalia masuala ya ma currency, macoin gani ambayo yapo.
Hapa, sorry, kuja kwenye fiat and spot. Fiat and spot hapa sasa ndo soko lako sasa ambalo linakuwa linaonyesha ni pair gani. Mfano kama hapa ni wallet, maana kama coin imekuwa imedeposit basi balance inakuwa ina reflect huku, inakuwa inaonyesha kabisa. Kwa nitakuja kuelezea tena video nyingine kwa ajili ya kudeposit pesa humu, lakini pia kwa sababu utakuwa umesha verify account yako kwa kutumia labda master, umetumia ile national ID au umetumia passport, una uwezo wa kudeposit kwenye account yako kwa kutumia nini? Kwa kutumia credit card hapa. Hii hapa ambao unaweza ukadeposit kwa kutumia hata M-Pesa Mastercard, unaweza ukanunua kwa kutumia M-Pesa Mastercard coin zako huko hata bila ya nani kule. Kwa utaingiza please enter amount ni kuanzia dola 15, basi nitaingiza labda dola 20 huku. Nataka ninunue hizo BTC na continue hapo. Sasa mpaka ufanye verification, kwa sababu mimi sijafanya verification zilifeli, kwa siwezi kuendelea. Mpaka ufanye verification ndio unaweza kununua. Lakini nitakuja kuelezea namna gani unaweza kuhamisha sasa salio lako, ambao ni njia rahisi ambayo tumezoea kwa njia ya M-Pesa. Salio lako kutoka kwenye akaunti yako ya Remitano kulileta salio lako kwenye akaunti yako ya nini ya Binance kwa ajili ya kuanza kufanya trading na kuinvest coin tofauti tofauti ambazo zitakuwa zinapatikana huko. Kwa mimi nadhani guys niishie hapo mpaka wakati mwingine nitakapoleta video ambayo itaonyesha sasa jinsi ya kuhamisha pesa kutoka kwenye Remitano kuzileta kwenye Binance, au jinsi ya kupokea pesa kutoka kwa mtu mwingine kuzileta kwenye Binance, au jinsi ya kuhamisha pesa kutoka Binance kwenda Remitano au kwenda kwa mtu mwingine na ukapata cash. Kwa hivyo yani. Kwa nitazidi kueleza video hadi siku zinavyoenda, na nadhani kila mtu atapata kuelewa zaidi.